Aslay sio mchoyo wa kuwapa mashabiki zake burudani. Sasa hapa ameamua tena kurudi kwa nafasi nyingine tena. Kumuona Aslay pamoja na Marioo ilikuwa ni mwaka 2024 na wakaweza kurelease moja kati ya ngoma ambayo ilikuwa ina maudhui mazuri na uandishi wa kibabe zaidi. Yaani kama ni grade basi pale tunampa grade A. Kwa swala la kurate tunamrate kwa rate ya 10 over 10. Sasa hapa tunakuja tena kukutana na Marioo pamoja na Kayumba ambao katika swala zima la uandishi ni watu ambao ni mafundi zaidi. Itambulike kwamba Aslay alishatoa ngoma inaitwa Mama, Kayumba naye alishatoa ngoma ambayo inaitwa Mama. Kayumba ngoma yake ya Mama imezidi kufanya vizuri zaidi katika platform tofauti tofauti mpaka kwa hivi sasa, na uandishi huu unampa credit kubwa sana katika swala zima basi la mziki wa Tanzania. Sasa Aslay amekutana naye kwa mara nyingine tena, kwani ni moja kati ya mastaa ambao wana uandishi mkubwa sana na wameweza basi kufanikiwa kupitia uandishi huo. Mpaka kwa hivi sasa tunaona kabisa ni ngoma ambayo itakuja kutishia mazingira ya Bongo Flava. Hawa huwa waimbi haraka haraka tu, huwa wanakiandika kitu kinatokea na mwisho wa siku mashabiki wanakipokea. Mfano katika ngoma ya kwake Aslay pamoja na Marioo kutoka kwenye albamu ya The Godson, ukijaribu kufuatilia basi utapata majibu hayo ya kitu ambacho ninakiongea katika siku hii ya leo. Ndio maana hata Marioo kwenye swala zima la kuselect wasanii ambao watakuwepo katika albamu yake akuacha kabisa kumselect Aslay, kwani ni moja kati ya fundi tangu atoke katika kundi la Yamoto Band. Uandishi wake na jinsi alivyokuwa anaachia ngoma kulikuwa kunawaogopesha watu wengi zaidi, na aliweza kuachia ngoma 14 ndani ya mwaka mmoja tangu atoke katika kundi hilo, kitu ambacho watu wengi kiliwaogopesha na kujiuliza, je, anaweza vipi kuandika ngoma zote? Kwani kila mwezi amekuwa akiachia ngoma, na ukijaribu kufikiria pia ni kipindi ambacho kilikuwa ni kigumu zaidi katika swala zima basi la production, lakini kwake yeye Aslay ilikuwa ni kipindi ambacho ni kizuri zaidi kuweza kuitafuta ndoto hiyo ya kimataifa. Mimi naweza nikasema kwamba sitakuwa na la ziada katika siku ya leo. Dondosha comment yako hapo utuambie, je, unawaza lini collaboration hii iweze kuachiwa? Je, unadhani kwamba ni kwa asilimia ngapi collaboration hiyo itakuwa na ukubwa? Je, unafikiri kwamba Aslay kwa kipindi hichi hapa ni kipindi chake kizuri cha kwa ajili ya kufanya ngoma na Kayumba? Basi bye bye for now.